Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Imetoka wapi? Tuangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Ila message ni nguvu ya uthubutu. Na kwa sababu nyinyi ni wasomi, ninaamini somo hili linawahusu sana, kwa sababu nyinyi ni wasomi, na kama ni msomi unatakiwa uwe na nguvu ya uthubutu. Wakati unasoma soma, lakini ukiwa na option yako pia ya ziada. Ikiwa kama ni ya kwanza hiyo basi ni sawa, lakini wasomi wengi leo wanasoma ili waajiriwe, hawasomi ili wajiajiri, hawana nguvu ya uthubutu. Sasa hata hapo watu wapo watu wanasoma ili siku moja waje kuajiriwa. Ndivyo alivyo, ni kwamba mimi nasoma baadaye nije kuajiriwa, na nisipoajiriwa naanza kulaumu serikali, bwana serikali bwana, yaani yeye kazi yake kulaumu serikali. Lakini mawazo ya kwako yanasemaje? Usiangalie serikali, angalia pia wewe. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais anasema serikali yake ni ya viwanda. Haijalishi kwa kiwanda ni cha serikali au kiwanda cha kwako, lakini maana yake ana mawazo pia kwamba hata viwanda vya watu ambao ni kinyume na serikali, ni nje ya serikali, ni sawa pia viwanda vyao. Morogoro kuna maziwa fulani yanaitwa ni Mtindi Fresh, sijui kitu kama hicho, lakini wasomi wa SUA walisoma SUA, baadaye wakakosa ajira. Mmoja akasema mimi, mwenzake kaanzisha wazo, lakini akasema mimi babu yangu mimi ana ng'ombe wengi, tuwazime basi ili tuanze kidogo, baadaye pia tupate na ng'ombe kwetu. Wakaanza ile wazo, leo wanasambaza maziwa yanaitwa maziwa fresh kama sikosei, maziwa fresh, Mtindi Fresh, sio kitu kama. Wakaanza lile wazo, wamekaa wakalitazama, wakalichora. Walipolichora baadaye hadi sasa hivi wamejiajiri wenyewe. Walithubutu kufanya vitu vya namna hiyo, wakajiajiri. Sasa wasomi wengi leo wanasoma wakiangalia na wanalalamika serikali, lakini Mungu amekupa wazo katika kichwa chako, hilo wazo lifanye kazi. Yeremia 29:11 Biblia inasema Mungu anatuwazia yaliyo mema. Ile ya Kiingereza kidogo imezungumzia po nani, inasema mipango. Kwa Mungu anatuwazia mipango iliyo mema, mipango iliyo mizuri ili tufanikiwe. Lakini tazama pia katika kichwa chako unaweza ukafanya vitu na ukathubutu. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 4. Tuangazie wa 3 ule mpaka wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 6. Natamani tusome hawa watu walichukua hatua, walithubutu. Walithubutu. Wakasema tukikaa hivi, sisi na mkini tunaweza tukafa. Lakini kwa nini tusithubutu tukaenda mjini huko huko wanakosema kwamba kuna kifo huko huko? Maana tukikaa hapa njaa itatua, na tukienda kule watatupiga watuue. Sasa ni bora tuende kule lakini tufe sehemu nzuri, tuchukue tu hatua. Wakathubutu wakaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wafalme wa Pili 7:3 hadi 6. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya gari, cha miendo ya gari ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Wale wakakimbia yale majeshi Yakakimbia, lakini yalikimbia kwa sababu kuna watu walithubutu wakasema tukikaa. Naanza kuuza maji, nachafuka, kila mmoja ananiangalia, lakini hajui nilikuwa nakusanya ada za advance, nikapata, nauza maji, sikuangalia usomi wangu. Leo kuna watu wanajiangalia kwamba mimi ni mzuri, kwa shepu hii, kwani mimi kuuza ivory? Mamako alikusomesha na ulishawahi kupiga mahesabu? Mamako alikusomesha na nini? Tuangalie tu sisi tunatoka kwenye familia zipi. Ungekuwa unataka maisha ya raha, basi ungemwambia Mungu ukazaliwa kwenye familia za kina President Trump Marekani, ambaye tangu mwaka 1800 babu yake alipohamia Marekani wana hela, kwa hiyo wao hawaombani hela. Babu kahamia tangu 1800 mwanzoni. Trump asili yake, familia yake ni German. Kwa hiyo alihamia, ni wahamiaji kutoka Ujerumani wakaenda kuishi Marekani miaka 1800 babu zake Trump. Bwana Yesu asifiwe. Huyu rais wa Marekani alikuwa ndio mshika fedha wa Mike Tyson, yule bondia wa Kimarekani. Anashika fedha. Baadaye Tyson alipoona amethubutu, hela zimekuja nyingi, nafikiri akaishiwa hata na maono kuona. Unajua ukiwa na hela nyingi usipoendelea kumkaribisha Mungu akupe maono, matokeo yake ndio hivyo. Matokeo yake leo Trump ni tajiri kuliko Tyson, lakini alikuwa ndio mtunza fedha. Tyson amechakaa mpaka leo ana 53 years, anasema ninarudi tena kwenye ulingo. Ametangaza kurudi ulingoni hivi karibuni na anafanya mazoezi baada ya kuona maisha sasa ni magumu, ndafanya nini? Bora nirudi ulingoni ili nikusanye hela kama za siku moja nikaajiriwa, ukaanza kulaumu serikali. Hapana, lazima uwe na maono. Sawa, wasomi ambao mnaenda kumaliza leo nani mnafanya mahafali leo, lazima umuulize Mungu, nina kitu gani? Ninaweza kuthubutu wapi? Kuna ndugu mmoja na kampuni ya chakula pale Marekani, ni Marekani. Siku moja nikupe historia yake. Siku moja alitaka kujiua, amestaafu, amepewa hela ndogo sana wakati anastaafu. Wazo la kujiua likamwingia, kwa nini nisijiue? Mbona maisha magumu? Unanielewa mtumishi wa Mungu? Yule jamaa baadaye likaja wazo, kwa nini asipike nyama nyama hizi asiuze? Likaanza hilo wazo, akaanza kuwasambazia majirani. Mwisho wa siku bidhaa yake ilipendwa sana na watu. Akaenda akaenda akaenda, mwisho akaanzisha kampuni kubwa sana. Sasa hivi yeye ni marehemu, lakini ile kampuni inaendelea kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakupa baadaye hii article, lakini huyu mtu alikuwa anaitwa Alan Sanders. Alan Sanders ndo alikuwa mwanzilishi wa migahawa ya Kentucky Fried Chicken ambayo imesambaa katika nchi 123 duniani ikiwemo Tanzania pia. Ni marehemu huyu ndugu. Mwaka 2013 migahawa yake ilifanya biashara ya kuuza kwa gharama zilizotumika kwenye ile biashara ilikuwa ni trilioni 50. Faida trilioni 50 za Kitanzania. Akiwa na miaka 16 aliamua kuacha shule. Akiwa na umri wa miaka 17 tayari alikuwa amepoteza ajira 4. Miaka 17 amepoteza ajira 4. Alipokuwa na umri wa miaka 18 akaamua kuoa. Akiwa katika umri wa miaka 18 hadi 22 alikuwa msimamizi wa njia ya reli, lakini akashindwa kazi akafukuzwa. Baadaye akajiunga na jeshi, lakini hata huko akafukuzwa. Akaomba kuingia mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 19. Akiwa na umri wa miaka 20 mkewe akamwacha na kukimbia na mtoto wao. Hatimaye akapata ajira kama mpishi Na mwosha vyombo katika mgahawa mdogo. Akiwa na umri wa miaka 65 alistaafu ajira yake ya kupika na kuosha vyombo katika mgahawa. Baada ya kustaafu akapata mafao yake kutoka serikalini katika jumla ya dola za Kimarekani 105 ambazo ni kama 230,000 za Kitanzania. Alijiona kuwa serikali imemwona hafai kabisa wala hajiwezi, akafanya jaribio la kujiua huku akiamini kuwa hakuna thamani wala sababu ya kuishi tena. Mwanamama Dorcas alikuwa amejaa matendo mema ya huruma. Alifanya kitu ambacho kilimfanya wakati ameondoka duniani akatiwa rufaa. Alifanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu kwenye ulimwengu walithubutu. Korea Kusini kuna mchungaji mmoja, nafikiri mmewahi kumsikia yule mchungaji. Ni mchungaji ambaye kanisa alisimama, lakini alimwomba Mungu, watu walimcheka. Wakati anaanzisha kanisa, wengine walimcheka, walimdhihaki. Alianza na watu wachache, alifanya kazi ya Mungu, alimwangalia Mungu. Mungu akasema nitatanua hema yako. Leo ninavyokuambia yule mchungaji, Jumapili ibada watu hawakusanyi matoleo kwa chombo cha matoleo kuweka mbele, mashine zinapita. Ni kanisa ambalo hata yeye akiombea mashine zinampeleka upande wa kwanza hadi wa pili kwenda kuwaombea watu, maana ni kanisa lililojaa, hawezi kutembea, limejaa kuliko maelezo. Lakini alithubutu kuanza kazi ya Mungu. Unapothubutu kufanya jambo ndipo Mungu anakuheshimisha. Bwana Yesu apewe sifa. Unapothubutu kuanzisha biashara ambayo umeiona, sawa. Unaweza kuanzisha ubuyu, lakini si kila ubuyu mtu anaupenda. Kuna ubuyu ambao kuna wengine wanaweka viungo fulani. Ukiona sema ubuyu fulani bwana, aisee ni mzuri sana. Ubuyu wa fulani sio mzuri, lakini wa fulani ni mzuri. Lakini mtu alithubutu kuanzisha, akapiga mahesabu, akaonja ubuyu wa wengine, alipoona hapo na kasoro hapa kuna kitu kinatakiwa kiongezeke ili kuwavutia wateja, akathubutu. Tukiwa na usomi wetu tunaweza tukathubutu kununua hata mashamba, haijalishi umeajiriwa umefanya nini na ukaenda. Kuna dada alikuwepo hapa hapa Mzumbe, alienda kufanya kazi, nakumbuka amesomea walimu, amefanya kazi 1 year Kisaki, ameajiriwa. After 1 year ameacha kazi. Kila mmoja alishangaa, kumbe after 1 year akasema, kumbe biashara ya mpunga analipa, kwa hiyo ngoja ni stop. Baada ya mwaka ule ule alipoajiriwa akajenga nyumba kubwa kule Kisaki. Lakini alithubutu akapiga mahesabu akasema, kumbe bwana huku kwenye walimu hapana, huku ndo kunalipa. Akathubutu. Sasa kwa usomi wa watu wengi hatuthubutu. Unaenda kufanya hivyo, kumbe Mungu amekupa maono mengine, hata umuulize kwenye maombi kwamba Mungu, mimi umenipa nini cha ziada? Maana nikienda kufanya interview mimi ni yeye ndio hivyo na feli. Kumbe Mungu amekupa kitu cha kuanzisha katika maisha yako. Kuna jambo la ziada Mungu amekupa. Biblia inasema kwenye Yeremia chapter 1 verse 5 anasema kwamba Mungu amekufahamu tangu tumboni, tena amekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kuna kitu Mungu amekiweka cha ziada na usomi wako, lazima kifanye kazi. Na hata kama unaajiriwa, watu wengi leo wanalalamika mshahara watoshi. Na rika letu kama vijana ndio rika la kufanya maandalizi. Wazee wengi leo wamekufa ghafla kwa sababu hawakujiandaa. Nenda kwenye makota kwa maaskari watu wanakoishi, wengine wanakufa hata nyumba hawajajenga. Mimi nimekaa kota, mwingine mpaka unashangaa mtu alioa askari kufa, tutaenda kuhojia kwa babake mkwe. Yeye hakujenga, hana maandalizi. Kwa lazima uwe na maandalizi kwenye rika la ujana hili. Wakati wengine kule wanasema kwamba kamatia chini, wewe mkamatie Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wengine wanasema wanakula si wanaponda si mali kufa kwaja, wewe fanya maandalizi. Acha alama ambayo wengine watazungumza duniani. Fanya kitu ambacho unathubutu. Haipendezi, hata mimi sipendi kuona katika matajiri 10 wanatajwa Tanzania, born again Christian hata mmoja yupo. Tunasema Yesu yeye anaweza. Hey, Yesu alitufia umasikini ili tuwe matajiri. Uko wapi matendo ya mikono yetu ambayo yatafanya Yesu wetu atukuzwe? Hatuthubutu, na ndio maana jina la Yesu Linaaibika wetu tunautangaza ili mwingine aokoke. Kuna mwingine ili aokoke, yeye anasubiri kuona. Ndio maana mimi nahubiri redioni kila siku napokea message, nyinyi watumishi wa Mungu, kwa nini walokole wengi ni masikini? Kwa nini? Hatujajua siri bado, hatujamjua Mungu bado. Kweli kabisa nakwambia, hatujamjua Mungu sana bado. Ile Ayubu 22:21, Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokuchia. Mjue kwanza Mungu. Kwa hiyo kuna kiwango hatutendi mambo makuu kwa sababu kuna kiwango bado hatujamjua Mungu tunayemwabudu, na bado tunatakiwa tumjue. Na ndio maana ukitaka kujua hivi, nenda kasome Daniel 11:32b, anasema lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bado hatujamjua Mungu, na ndio maana matendo makuu bado hatujatenda. Lakini jambo la msingi lazima tumjue Mungu ili tuweze kutenda mambo makuu. Tutalalamika, tutasema bado Roho Mtakatifu hajahubiriwa Tanzania katika vile viwango ambavyo watu wanatakiwa kumjua Mungu. Hajahubiriwa bado. Mwingine anatoa sadaka, wewe unamwangalia huna cha kutoa, haipendezi ukakaa unakosa ajira. Kwa tutakufundisha about holiness na tutakufundisha kuhusu uchumi. Ndugu mmoja anaitwa Moise Katumbi, mmiliki wa timu moja pale Kongo, inaitwa TP Mazembe. Moise Katumbi alianza kuuza samaki, anatembeza kwenye sinia. Sasa hivi ni gavana pale Kongo, amewajiri na wazungu wa Belgiji wengi amewajiri. Ana ndege nyingi sana. Amewajiri wazungu, wameajiriwa na yeye, Mwafrika, mtu mweusi tu mwenzetu. Lakini alithubutu, alianza kuangalia vile anavyofanya. Leo hii msomi ukiambiwa tembeza sambusa, mwili wa Mzumbe huu. Leo hii na usomi wako, Yesu akikwambia nenda sokoni kachape injili, utaambia shindwa kwa jina la Yesu. Yaani unajua shetani ndo amekwambia mimi msomi niende wapi barabarani Kasanga pale nikafanya shetani shindwa. Utakemea, kumbe Mungu anazungumza na wewe. Wasomi ni yaani wasomi sasa hivi ni wastaarabu, ndio shida hapa. Msomi unakuta kabisa kwao kuna mahindi, hata kuchoma mahindi. Ndio maana leo kuna watu wakaka na miaka 25 bado anaomba hela ya kunyoa ndevu kwa baba. Anza kufuga kuku wa nyama na hela ya bumu. Hela ya bumu nafuga kuku wa nyama. Imeingia, nimeenda kukuleta kuku wa nyama. Nikaangalia nini natakiwa nifanye kwenye maisha. Najaribu kukuangalia ili aweze kukusaidia na kutia moyo kwamba inawezekana. Sawa watumishi wa Mungu, inawezekana hapa ukiamua kuthubutu. Sawa utaajiriwa, lakini uwe na kitu ambacho pia kitaweza kusaidia. Baadaye utakuwa na familia.
Huko nje.
Na vijana wengi, hata mimi nikiwemo, sitaki nilikosoma shule ya msingi mwanangu aende. Unaangalia zile shule ambazo sasa hivi hata baba ukiongeleshwa Kiingereza usahau.
Zima.
Ndivyo asilimia nyingi kwamba mtoto wangu hawezi kusoma shule ya msingi niliyosoma mimi. Sasa huko tutaongeza, lazima uwe na kitu ambacho ni cha ziada, si ndio watumishi wangu? Kitu ambacho lazima ni ziada. Mungu amekupa maono. Ndio maana Habakuki akaambiwa iandike njozi hii. Ishi kwa hiko kitu ambacho umekiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi katika vitu vya namna hiyo. Hatuwezi kuzidiwa na watu ambao hata wamwabudu Mungu tunayemwabudu. Umewahi kuona wakina Oprah? Oprah siku anashuhudia anasema, nguo ninayovaa mimi huwa siirudi kwenye maisha yangu. Kwa nikivaa nguo gauni hiyo hairudi, ndio imetoka hairudi tena. Wewe nguo ukivaa tunajua baada ya wiki tatu yani mpaka tunakuzoea na fulani yule, hata kama kuna mtu unamdai yule atakuwa fulani.
Sasa hawa ni watu wa mataifa. Vipi kwa Mungu tunayemwabudu sisi? Kwa muda huu unaenda nyumbani, umewahi kujiuliza utafanya kitu gani? Na marafiki zangu nimecheza nao mpira, mimi napenda sana wewe dada na wewe baba, hata mwenda. Lakini baadaye nikakumbuka is a democracy country. Nikasema, nikaonea huruma sana. Nikasema huyu kwao ameaga amekuja kusoma. Naye sasa sio anathubutu. Najua shetani pia anaweza akathubutu kwenye mambo yake ya giza. Sawa? Mambo yake ya giza. Lakini tuhakikishe kile ambacho Mungu ametupa kwetu basi na akatusaidie. Sawa, watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwenye Luka 5, Petro anasema tumekosa samaki, lakini kwa neno lako, kwa neno lako tutathubutu kuzishusha nyavu zetu. Kwa neno lako akashusha nyavu. Pili ndo anakula. Rafiki yangu akameniacha. Nikamwambia rafiki yangu wewe umekosea kweli. Huyu huwa namlaumu hadi kesho, naambia wewe rafiki yangu ule kapotea kabisa, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii, na wewe umechangia. Kaolewa na Sharobaro dada wa watu huko. Nikamwambia wewe umechangia udada anapotea. Basi ikawa ni hivyo. Nilimwonea huruma sana yule dada. Siku ananiambia moja mchumba wangu huyo wa nani. Nakuta nimeenda kwa mganga, yule mganga fundi wewe, anatengeneza taa. Yeye hajui kama mimi nimeingia. Kasoma sema see. Kwa hiyo kumbe huyu ameenda kwa mganga. Sawa. Sema na wasiwasi na wokovu wake. Kwa hiyo ngoja nimuulize. Amempendwa umeokoka? Mpendwa umeokoka? Kaniambia nimeokoka. Unasali kanisa gani? Mimi ninapojisikia, ninapoamka ndo hapo hapo. Babako akilo nani? Simu. Ndio basi hufai kuwa mke. Akatoka Dar es Salaam kuja kunifanyia surprise. Mtumishi, nimekuletea zawadi surprise. Mimi sipokei simu kama siku tatu. Siku ya nne kaambia samahani, ulikuwa na shida gani? Kaambia nimekuja kufanyia surprise, upokee simu yangu na hivi vitu na kaa navyo mwenyewe. Kaambia vitupe, usikae navyo, vitupe. Sawa dada. Kwa hiyo nyinyi wa dada msifuate fuate. Yaani kama unaona yule ameguswa na Bwana, mwambie Bwana mpe alamu nyekundu basi. Bwana mpe, Bwana niambie, mbona kanyamaza, Bwana mwambie. Bwana aseme na yeye, sio kaseme naye. Na utaratibu unazingatiwa, itifaki inazingatiwa. Kwamba yeye akasema kwa mchungaji. Marufuku kutongozana, yaani mtu anachukuana hapa afu baadaye mchungaji tunapewa taarifa. Mimi na Jane tumekaa tumependana, tumeshapanga mipango. Mmekaa kama nani nyinyi? Mchungaji ndio kwanza apewe taarifa. Tunakuja kukagua kijana wa kiume kwako, neti inaleweka, sio neti imechanika hadi njiwa anaingia. Una vitu vya kutosha? Una mashuka? Sio shuka ukifua ukianika kwenye kamba, ukisimama huku kule unamwona mtu anishuka kama kioo. Sawa, watumishi wa Mungu. Viko vitu vya namna hiyo. Tunakuchunguza kanisani, tunamuuliza mchungaji, fungu la 10 unatoa? Ili tujue anayekuoa mwizi. Sawa jamani. Viko vitu vya namna hiyo. Sawa dada. Marufuku kuchumbiana ovyo ovyo. Protocol, mchungaji afahamu.
Na baadaye mchungaji anakutanisha kanisani. Yeye anakaa kule mbele, nyinyi muongee kule nyuma, mnamalizana baadaye. Msimtukanishe Yesu. Msiende kuvaa sasa vinguo vya wadogo zenu huko mkamtukanisha Yesu. Sawa? Maana kuna mwingine kimodo huko kimeishia hapa kama mjaidina. Suruali hiyo. Alafu na siku hizi wanavaa ovyo, hata soksi hawavai. Kuvaa nguo kama kanguka. Naenda makanisa mengi sana kutoa elimu kwa wachungaji. Sasa watumishi wa Mungu, wachungaji wengi sana wanaona kwamba